Na mpendwa mtazamaji, ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Karibu. Wadau wa madini aina ya dhahabu wameomba serikali kuwasaidia katika swala la soko la dhahabu ambalo limekuwa si la uhakika kwao kutokana na kupanda na kushuka kwa dola, hali inayowaathiri kiuchumi kwa kiasi kikubwa. Wadau hao wamesema bei ya dhahabu haitabiriki, kwani unaweza kununua kwa bei kubwa, lakini kushuka kwa dola kunasababisha kuuza kwa bei ya hasara, na soko wanalotegemea ni la ndani pekee. Mwanahabari wetu Salma Mrisho kutoka mkoani Geita ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkoa wa Geita una leseni ndogo za uchimbaji 769. Kuna zinazofanyiwa kazi na zingine hazifanyiwi. Sekta ya madini imetoa fursa za ajira kwa wakazi wa mkoa wa Geita, lakini wanaona kutokuwa na soko la uhakika ni tatizo.
Bei ya dhahabu inapokuwa inaporomoka bila taarifa inakuwa inawaathiri sana wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu wachimbaji wadogo wadogo wanakuja wanauliza labda leo bei ikoje, inakuwa labda bei 900,000. Baada ya siku mbili inakuja bei inakuwa 800,000. Kwa hiyo unajikuta mchimbaji ambaye ameenda kukopa hela kwenye vikundi, kwa sababu kazi zetu zingine watu wanaendesha katika kukopa hela kwenye vikundi, wengine wamekopa kwenye mabenki, wanajikuta badala ya kusonga mbele wanarudi nyuma.
Huu ni mmoja wa mgodi ulioajiri zaidi ya watu 4,000. Wadau wanaona serikali iangalie kwa karibu sekta hii.
Kwa hiyo tukiongezewa nguvu na serikali basi tutafanikisha zaidi kuliko hapa tulipo. Kwa hiyo wakituachia wachimbaji tutajiajiri na tutaongeza pato kubwa ndani ya taifa letu.
Ununuzi unaotegemewa dhahabu ni kwa wafanyabiashara wadogo wa madini tu, na kwa utafiti uliofanywa na Star TV umeonyesha kuwa wakazi wengi wanaozunguka dhahabu si wavaaji wa madini hayo. Kwa hiyo soko pekee linalotegemewa ni wafanyabiashara wadogo.
Watu wake hawezi kuvaa dhahabu kwa sababu hamna uwezeshaji wa kuvaa dhahabu. So utaivaaje wakati ni eneo ambalo huna uhakika nalo?
Asilimia kubwa ya hapa mimi nafanya biashara yangu ni ya asiba, dhahabu inakuwa ni mara chache sana.
Sekta hii inaingiza mapato kwa kiasi kikubwa. Kwa mwaka 2013-14 jumla ya shilingi milioni 463 zilikusanywa kutoka kwa wachimbaji wadogo.
Kwa mwaka 2014 2015 tulikusanya jumla ya shilingi bilioni 1 na 1,341,256. Hizo zilikusanywa kutoka kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani wachimbaji hao wadogo wanaweza kuongeza pato la taifa.
Hili ni eneo la Msesi katika wilaya ya Chato. Eneo ya leseni hili limeweza kuajiri vijana wengi zaidi. Kama unavyojua, mkoa wa Geita umebarikiwa na madini ya dhahabu katika wilaya zake zote tano. Lakini kikubwa zaidi, ili mkoa huu uweze kuendelea na kutoa fursa za ajira, wametaka waboreshewe vitendea kazi na wapatiwe vifaa vya kisasa zaidi. Kutoka hapa mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.